Mama mzazi wa kiongozi wa Jumuiya ya Maimamu Zanzibar Sheikh Farid Hadi amefariki dunia hii leo kisiwani Unguja. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Shura ya Maimamu Tanzania, kifo hicho kimetokea majira ya saa 5 asubuhi na maziko yamepangwa kufanyika saa 10 alasiri kisiwani Unguja. Shura ya Maimamu Tanzania imetoa pole kwa ndugu, jamaa na wote wanaohusika na msiba huu na kuombea wafiwa Mwenyezi Mungu awape subra na ujira kwa mtihani huu mkubwa. Mama wa Sheikh Farid alikuwa ni miongoni mwa watu wenye furaha sana siku mwanawe alipoachiliwa huru kutoka gerezani alikokaa kwa takriban miaka 9. Hii ni sehemu ya kumbukumbu ya siku hiyo.
Nzuri, vipi hali yako, unaendeleaje? Vipi habari zaidi? Nilikuwa nimekaa tu na yule mjukuu wangu kaingia huko ataka kusoma masomo yake kwa sababu ana mitihani. Alafu nikasikia mtu anagonga, nikachungulia kwenye pazia nani, akasema mimi, nikachungulia nikamwona yeye, tena nikachukua ufunguo nikafungua nikampokea kwa furaha tu. Sikushituka kwa sababu yeye anajua kama mimi niko huku, kaambiwa na mtoto wa ndugu yangu kule alikuwa anakwenda kule gerezani kwa kumtizama, kama mama akahamia huku, kwa hivyo akaja zake moja kwa moja tu.
Mm.
Na halafu ndio nilisikia hizi siku za karibuni ilikuwa kesi zinaenda, nyingine zishafutwa nini. Nikasema labda Mwenyezi Mungu kashawapa faraja tu. Furaha yangu ya kilio. Hata sijalala mimi hata dakika moja. Nimekaa nazungumza na mwanangu, tuta usingizi sipati.
Alhamdulillah.
Lakini nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa faraja. Naona ombi langu la watu watakaompokea na naomba wampokee vizuri, wawe na imani yao, wamuone huruma na kila kitu, wamkaribishe vizuri tu kama kawaida, kwa sababu ni mtu wa kawaida tu, sio mtu kwa ni mtu mbali, ni mtu kazaliwa hapa hapa na kila familia yake yote iko hapa.
Mm.
Tena ile mwanangu, rehema ya Mungu ndio Mwenyezi Mungu kishamfikisha time yake, itabidi sisi hapa tunapita njia tu. Kila anayefika time yake hampi mwenzake, anakwenda tu. Mwenyezi Mungu akishatuhitaji.
Zanzibar Kamili TV inatoa pole kwa wafiwa na kumwomba Mwenyezi Mungu amsamehe marehemu madhambi yake na amweke pema peponi. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.